Baada ya jana mtu mzima Diamond Platnumz kuandika katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha yake akiwa na tasbihi kubwa, lakini pia akiwa amevaa kanzu na kusema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu anijalie Idi ijayo nami niile nikiwa kwenye ndoa. Sasa hiyo bwana ndiyo ambayo imebaki au imebakisha maswali mengi sana na kila mtu kujiweza kujiongelea la kwake. Mwingine akisema Zari the Boss Lady ndo anaolewa, lakini mwingine akisema Tanasha Donna ndio anaolewa. Yani ile mradi tu kila kitu kipo shaghala bagala na kila mtu akiwa anazungumzia yake. Lakini timu Zari wakisema kwamba Zari the Boss Lady ndo anaingia madale, lakini timu Tanasha pia wakisema kwamba Tanasha Donna Oketch ndo ambaye anaingia madale, ambapo ukweli wote sasa wacha nikusanue ni huu hapa. E bana, kabla sijakusanua huo ukweli wenyewe, usisahau kwanza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Sasa bana, yaliyopo chini ya carpet ni kwamba hivi, mtu ambaye ama mwanamke ambaye ana probability mpaka sasa hivi kubwa ya kuolewa si mwingine bali ni Tanasha Donna Oketch. Naomba kabisa nitamke kwa herufi kubwa kabisa kwamba moyo wa mtu mzima Diamond Platnumz haupo sehemu nyingine yoyote ile ila bali ni kwa Tanasha Donna. Unajua ni kwa sababu gani watu wengi wanasema kwamba moyo wa mtu mzima Diamond Platnumz upo kwa Tanasha Donna? Najua kabisa utakuwa nitakupa surprise hii na wewe hautoweza kuamini fakti ambazo nitakupa. Kwanza, Tanasha Donna ni mwanamke pekee ambaye toka achane na mtu mzima Diamond Platnumz hajawahi kumkashifu wala kumwambia maneno mabaya ambayo yakamfanya Diamond Platnumz akamjia juu Tanasha Donna. Na hivyo basi kutokana na mambo hayo ambayo Tanasha Donna anayafanya, Diamond Platnumz huchukulia na kumthamini sana Tanasha Donna na kuona kwamba msichana huyu anafaa kabisa kuwa wife material, lakini pia anafaa kuwa mtu wake wa karibu, kwa sababu kama vitu vidogo pia anakuwa mindless. Kwa hiyo anafaa kabisa kuwa kwenye ndoa na kuweza kutengeneza maisha yao. Lakini pia kitu kingine, Tanasha Donna ana umri kabisa sahihi wa kuweza kuolewa na mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo watu wengi wakizingatia kabisa Tanasha Donna ana umri sahihi kabisa na ni mtoto kabisa ambaye ataingia kwenye ndoa na atatulia na mtu mzima Diamond Platnumz atafaidi kabisa, kwa sababu tunamuona ni portable, ni mzuri, lakini pia ana kila sababu ambayo yeye anaweza akaifanya na pia ikasababisha yeye kuweza kuenjoy maisha yake ya ndoa na Tanasha Donna. Lakini kitu kingine, Tanasha Donna tunajua kabisa ni msichana fulani cool, ni msichana fulani ambaye hana mambo mengi katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi ikiwa mtu mzima Diamond Platnumz yeye mwenyewe ni trender tosha, akifanya kitu kinafanyika mpaka kinaweza kwenda viral kabisa. Kwa hiyo alikuwa hahitaji sana msichana wetu wa kumpiga promo, yeye mwenyewe ni promotion tosha. Hivyo basi alikuwa anahitaji wife material ambaye atatulia katika familia na kujenga familia na wala sio mitandaoni, ambapo huyu sasa bado anaingia ni Tanasha Donna ambaye anaweza vitu kama hivyo. Tanasha Donna anaweza akafanya vitu vyote hivyo ambavyo anaweza akakaa nyumbani, anaweza asiposti ujinga kwenye Instagram, anaweza asifanye hivi. Yani Tanasha Donna ni kusema za ukweli ni mwanamke ambaye kabarikiwa sana vitu vingi ambavyo watu wengi hawana, kwa sababu Tanasha Donna mwenyewe ni mwanamke mtulivu. Yani unaweza ukasema ni mwanamke ambaye ana umri mkubwa sana, kwa sababu ana hekima nyingi sana ambazo watu wengi wanashindwa kuelewa mtoto yule hekima hizi anatolea wapi mpaka anakuwa na hekima kubwa, anazidi mpaka watu wakubwa. Na hilo pia ni chanzo ambacho mtu mzima Diamond Platnumz anafanya amconsider Tanasha Donna kuwa baby mama wake au kuwa mpenzi wake, kwa sababu tunaona kabisa ni mtu ambaye kusema za ukweli ana Ana kila sababu, ana kila aina ya sababu ya kumfanya yeye azidi kumpenda Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna tumemuona juzi tu kati akiwa analalamikiwa kwamba ni kwa sababu gani hatumii umaarufu wa mtu mzima Diamond Platnumz vizuri, kwa sababu tumeona mtu mzima Diamond Platnumz amempa umaarufu mkubwa, kila mtu anamfahamu, lakini why sasa Tanasha Donna hatumii umaarufu wake ule ili kuweza kufika pale ambapo watu wengi wanategemea kwamba Tanasha Donna afike, ambapo watu wengi walimlaumu sana kinoma noma. Lakini ili uone hekima ya Tanasha Donna, kitu alichokuja nacho alisema tu kwamba uvumi huweza kufa pindi unapoingia kwenye masikio ya mtu mwenye hekima. Umeelewa? Alisema kwamba uvumi ambapo amesema gossip dies when it enters in the ear of people who have a wise. Yani uvumi siku zote hauweza kufa pindi tu utakapoingia kwenye masikio ya mtu ambaye ana hekima, na hii moja kwa moja ikimpelekea ama kumbe hata yeye mwenyewe anajijua kabisa ni mwanamke mwenye hekima, ni mwanamke ambaye huwezi ukamlinganisha na mwanamke mwingine, kwa sababu Tanasha Donna anaonekana ni akiwa kitofauti sana ukilinganisha na wanawake wengine, jinsi ya lifestyle, jinsi ya mambo mengi sana, kila mtu akionekana kumpenda sana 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 Tanasha Donna, ambapo kitu hiki hapa kinamjengea CV na kila mtu kumconsider. Lakini pia watu wengi wakasema hata kama Tanasha Donna hatakuja kuolewa na mtu mzima Diamond Platnumz, bali Tanasha Donna atakuja kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye anajielewa sana, kwa sababu watu wengi wanamuona kabisa Tanasha Donna ni mtu ambaye anaweza kuishi na kila mtu, ni mtu ambaye anaweza kufanya makubwa katika akiwa kwenye mahusiano yake na mtu yoyote, na hivyo kuonekana kujielewa na kuweza kufanya vitu vingi sana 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 sana, na hilo hapo limekuwa ni jambo zuri na jambo la hekima sana, au jambo ambalo kila mtu amelipenda kutokana na Tanasha Donna, jinsi anavyoact na jinsi anavyoishi na wanajamii. Hakuna mtu ambaye asiyompenda Tanasha Donna, kuanzia kazi zake, kuanzia tabia zake, kila kitu ambacho Tanasha Donna anacho, mashabiki zake pia humpenda hivyo hivyo, kutokana na jinsi alivyojijenga. Ni kitu kizuri mwanamke ukajijenga kama Tanasha Donna, utapendwa sana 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 kuliko wewe unavyofikiria. Una maoni gani mtazamaji wangu? Unaweza kucomment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.